Tuko na poleni sana, tuko na haraka mpaka ndege pahali tulikuwa nangojea sisi, pilot ameamua kuja kuchukua sisi, na ni kazi tunaenda, hakuna mtu anaenda kulala. Tumekubaliana hatuendi kulala, tunasukuma hii kitu mpaka ingie. Si iko namna hiyo? Nataka niseme hiyo maneno yote mumesema, tumetosheka. Watu ya Kericho, you know what you want and you know what you want with your government. That is clear. Hayo maneno yote pamoja na wale hawakupata nafasi, tutaenda na hizo memorandum, tutarudi hapa kuweka mkataba kwa chata ikiweko tumesikia, na tutaenda kuongea na mkubwa na wengine. Shida hii ya machine Kericho tumesikia, si tuko na masikio, tumesikia. Leave it to us, tuachie hapo, tutaki kuongea beyond there. Hatutaki kuongea beyond there. Number 2, mambo ya guaranteed minimum return tumeongea, bei ya chai, kahawa, maziwa na vyakula tumeongea. Mambo ya animal feeds tumekubaliana vile tutafanya ndio bei ya animal feeds iteremuke. Mambo ya biashara fund 50 billion ya mama mboga, ya bodaboda, ya watu ya matatu, mtengeneze SACCOS na wakulima mjiandae na mkuwe tayari. Make sure muko na SACCOS. Hii mambo ya Fuliza na Shylock itafika kikomo tarehe 9 mwezi wa 8. Tutakuwa na pesa ya kukopesha wale ambaye hawana title deed na hawana logbook. Mambo ya kazi ya vijana, tulikuwa na mpango ya Big Four ya housing ya 500,000 units, zilikuwa zikuja hapa nyumba 2000 Kericho. Tulipopata ajali tukatembelewa na mzee wa kitendawili, kazi yetu ikasimama, akaleta rege. Hizo nyumba 2,000 zilikuwa zijengwe Kericho, kila nyumba inataka wafanyikazi 8. Those are 16,000 workers ambaye vijana watapata kazi kwa hiyo program. Mambo ya Londiani Hospital tumesikia, that commitment was there, ikaletwa siasa mbaya ati ndio mchukie William Ruto ati ameshindwa kufanya kazi nyumbani. Kazi yote ilikuwa imepangwa ikawekwa kando. Sasa hawa wanaenda nyumbani, hiyo program ilikuweko itaendelea and there is no problem. Mambo ya internship program, the deputy president has already pronounced himself. Ndio hii mambo ya vijana kuulizwa experience, kutakuwa na internship program ya graduates ya watu ya TVET na wanapata token kidogo ndio waweze kumaliza hiyo program. Ya mwisho, wale watu ya matatu na bodaboda, wauzaji ya bar, tunajua mumekuwa na shida ya kusumbuliwa na polisi. Hii mambo ya polisi pia tumetengeneza, tumeongea na polisi, tumekubaliana. Hata hao wanalalamika kama nyinyi. Tangu Kibaki aende hawajaongezwa mshahara, marupurupu yao haijaangaliwa. Tumekubaliana tukiingia tutaangalia mishahara yao na allowances yao. Nao tumekubaliana tukiwatengenezea mshahara wakuwe waangwana, wawachane na wananchi wafanye kazi. Hii maneno ya kunywa chai kwa barabara waachane naye, mtu akunywe chai kwake nyumbani. Na tunataka hii polisi tukitengeneza mzuri, akikutana na wewe usiku kama umekunywa mbili tatu ya kutafuta usingizi, akikuweka kwa gari akupeleke police station, anakupeleka mpaka nyumbani kwa bibi yako, anawacha umefika. Hiyo ndio Kenya ambaye tunataka. Finally, ndio hii maneno yote ifanyike. Ndio hii maneno yote mmesema hapa ifanyike. Lazima muamke mapema mchague William Samoei Ruto. Muko tayari? Lazima pia ndio sheria hizi zifanyike. Akuwe na jeshi ya kumsaidia, mumchaguliwe watu yake ya kazi, jeshi lake la UDA. Muko tayari? Pale kwetu kwa mlima tumesikizana mambo mbili. Kura ya kwanza ya William Samoei Ruto, vijana tuwamenunulia filimbi na vuvuzela, wataamusha sisi saa 7. Saa 8 tutakuwa kwa line. Kituo ikifunguliwa saa 11, ikifika saa 2 debe ya William Ruto imejaa. Hapa mko tayari? Mtaamka saa ngapi? Hata saa 10 mtachelewa? Hata saa 10? Wewe msilete mchezo watu ya Kericho. Kama sisi watu ya mlima tunaamka saa 7, nyinyi saa 10 mnafanya nini? Hamtalala. Sasa you are talking. Number 2, pale kwa mlima tunachagua kutoka juu mpaka wapi?
Hakuna kitu naitwa independent huko. Kama sisi pale tumesema hakuna independent, watu ya Kericho msilete mchezo. Mtafanya sisi tubadilishe mafikira yetu. Mkileta mchezo hata sisi tutaleta mchezo. Mtaleta mchezo. Hawa watu ya independent wawache mambo mingi. Wakuje, hii serikali ni kubwa. Tuwatafutie nafasi. Wengine wakuwe mabalozi, wengine wakuwe ma PS, wengine wakuwe nini. Hapa mchagulie William Ruto jeshi ya UDA. Mtachagua namna hiyo? Ya mwisho tukubaliane. Tarehe 9 nyinyi hamlali, sisi tutaamuka saa 7. Sisi tulale kidogo kwa sababu tumechoka sana na hii kijana yenu. Sisi tutaamuka saa 7. Nyinyi hamlali. Tumekubaliana? Wangapi tumekubaliana watu ya Kericho hawalali? Na hata wale watakuwa hospitali, muende mchukue, akuje apige kura, mfanye nini? Hata polisi kwa sababu tumewapanga. Wale watakuwa cell, wawachilie hawa, waende wapige kura, watajileta hata bila kwenda kuchukuliwa. Tumekubaliana? Ya pili, sisi tumekubaliana pale ni UDA na tunataka mfanye namna hiyo. So nyinyi mpange, tuamuke mapema. Hii mzee ya kitendawili tuweke kwa wheelbarrow, tumsukume express mpaka Bondo. Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA. Nikisema Kenya Kwanza mnasema wira ni wira. Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Nikisema wira ni wira mnasema pesa mfukoni. Wira ni wira. Hapo naona mnaongeza sauti. Hii mambo ya pesa naona hata nyinyi mmeelewa. Hii serikali ni ya kuweka pesa kwa sababu sisi tunakimbia, mtupatie ruhusa. Mungu awabariki na amulinde, na tutaonana tena na tena. Asanteni.
Haya, tusimame kwa wimbo wa taifa tafadhali.